Hakuhofia nafasi yake akiwa serikalini. Mnakumbuka aliyekuwa waziri wakati ule Mheshimiwa Shamhuna alisema pale, hii si ndoa, hii ndoana imetuganda hapa. Leo pengine hawezi kuyasema tena, lakini si miaka mingi, 2011 nilipozuia bajeti ya Wizara ya Nishati pale na madini. Kwa hivyo mimi naamini la kwanza lilotukwamisha hapa ni hii ndoana, ni hii kabari waliotupiga Tanganyika jeki, hatutoki, tumekamatwa hapa. Utapigaje hatua za maendeleo kama humiliki nyenzo za uchumi wako kuamua sera zako kwa maslahi yako na maslahi ya watu wetu, hasa vijana nyinyi ambao hamna kazi, mmekaa barazani kila pale. Hilo moja. Lakini la pili naamini limetufikisha hapa ni uongozi mbovu wa kibinafsi unaojali matumbo yao kuliko wananchi ambao tunapaswa kuwatumikia. Na leo nikitumia jukwaa hili nataka niwajibu baadhi yetu ambao wanauliza kwamba lakini CUF si wamo serikalini. Ndio, mie simo serikalini, na nawashukuru watu wa Mji Mkongwe waliniunga mkono, nikasema mimi sitaki kuwa sehemu ya serikali, nataka nitetee wananchi kupitia zile wanazoita backbenchers nyuma kule, lakini haija hapo, tuna wenzetu na Mheshimiwa Hassan Hamadi hapo. Lakini haifuti kwamba chama changu, chama chetu CUF tumo serikalini. Lakini wanaouliza kwamba nyie si mmo, ndio tumo, lakini mnasikia kila siku sera zinazotekelezwa ni sera gani? Lakini pia unapokuwa kama mlimsikiliza kwa makini Maalim Seif katika mkutano wa Fumba, alisema kila rais anakula vipaumbele vyake. Katiba ya Zanzibar kifungu cha 43(5), narejea tena, katiba ya Zanzibar kifungu cha 43(5), yani 43 ndani ya mabano namba 5, kinasema kwamba jukumu la kuamua sera katika nchi zipi zifuatwe liko chini ya rais. Sasa mambo mengine tunashindwa hata kama tuna mawazo mazuri, kwa sababu mfumo sio. Lakini si hayo tu, katika uongozi mbovu uliotufikisha hapa ni pamoja na ufisadi na wizi uliokithiri katika serikali, na nyinyi mashahidi. Na katika hili naomba nikushukuruni sana wananchi wa Mji Mkongwe mlionipa heshima ya kunichagua kwa kura nyingi kwenda kuingia katika chombo cha kutunga sheria pale. Nashukuru sana. Lakini nyinyi mashahidi, nikiwa katika chombo kile, mimi sifanyi kazi ya watu wa Mji Mkongwe, nafanya kazi kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar ndani ya Baraza la Wawakilishi, nikishirikiana na wenzangu hao. Mmeshuhudia mara ngapi tumefichua ufisadi kwa ushahidi kabisa, lakini hatua zinachukuliwa. Sasa ikiwa watu wanafisidi, watu wanaiba, halafu wanaoiba na kufisidi hawachukuliwi hatua, unapeleka ujumbe gani kwa wizi wengine? Unapeleka ujumbe gani kwa mafisadi wengine? Kwamba fisidini, ibeni, hapa vururu, hakuna hatua kuchukuliwa. Kwa hivyo hilo la pili hatufiki. Nimesema sababu mbili zilizofanya hali tukafika hapa. Moja ni kabari ya ukoloni wanaoita muungano katika mfumo huu wa kikandamizaji, lakini la pili ni uongozi ambao unajali ubinafsi na matumbo yao kuliko kujali wananchi maskini wanyonge wa nchini. Leo tazameni, walikuja kujitangaza pale na Baraza la Wawakilishi kwa fahari kubwa kwamba wanataka kuongeza mishahara. Tukaunga mkono kwamba hali za wafanyakazi wetu zinyanyuke. Katika budget kukawekwa fungu la bilioni 17.5.
Si milioni ya jamani, bilioni. Bilioni moja ni kiasi gani? Ni milioni 1000. Manake zimetengwa milioni 17,500 kwa ajili ya kuongeza mishahara. Tukawaambia sisi mawaziri mle ndani, mbona hamjatuletea mchanganuo wa mishahara hii, mtaongeza vipi? Mimi mmoja nilisimama nikasema sikubaliani kuongezwa mishahara wakubwa wa kisiasa kuliko wafanyakazi wanaodidima kila siku katika maofisi wakatumika kutaka nchi isonge mbele. Wengine wakati na wabaya pale ndani ya baraza la wawakilishi. Juzi mwezi wa Oktoba imeongezwa mishahara. Kimeshuhudiwa nini? Wafanyakazi wengi ambao wanaofanya kazi wanaodima wameongezewa mfuto takriban wote 25,000. 25,000 katika maisha leo. Walimu wetu wanasomesha watoto wetu katika mazingira magumu. Sisi tumelala, wao wamekaa, wengine na vibatari, maana mambo ya umeme kama hawawezi wakatafuta vibatari. Wamekaa wanatayarisha masomo ya siku ya pili katika mazingira magumu ya kufanya kazi. Madaktari na wauguzi wetu tunawalaumu kila siku, lakini wanaenda kutumika katika mazingira magumu ya kufanya kazi. Wanaosafisha mji, si ajabu mji ukawa katika hali kama hii, taka zizolewe. Wao unaongezea Nobel 25,000, lakini wakubwa huko, kuna wakubwa wameongezewa hadi milioni 1 kwa mwezi. Tulipoambia tupeni mchanganuo, wakatuambia sasa hivi hatujawa tayari, lakini tutakuhakikishieni. Kila siku lugha yao, tuaminini. Tunaambia tutakuaminini vipi wakati hamjiaminishi? Sio mbele yetu sisi tu, lakini hata mbele ya wananchi wa Zanzibar wanyonge, maskini za Mungu. Leo nchi hii maskini kwa sera za mbovu na muungano huu unaotukaba roho, mfumo mbovu, hatufurukuti, bado watu nafisidi. Nitakupa mifano michache. Mmeliona jengo la limekaa kama sijui hata niliteje sanamu pale uwanja wa ndege. Tumepiga kelele wawakilishi mpaka wengine tumetoka kwamba hatukuridhika bajeti ile kupitishwa kwa nguvu ya mawasiliano. Jengo limeshindikana lile kwa sababu ya ufisadi. Muda hautoshi, ningeeleza kwa kina, lakini niwaambie kwa kifupi tu. Palichezwa katika mkataba, pakabadilishwa kurasa moja ya mahesabu, zikaongezwa jumla ya dola milioni 17.5. Thamani ilikuwa iwe dola 52.5 milioni, pakabadilishwa karatasi pakawekwa dola 70 milioni. Shilingi 17.5 milioni dola. Samahani, dola milioni 17.5 ni karibu shilingi hazipungui bilioni 28. Zingemaliza matatizo mangapi ya hospitali na maskuli yetu haya? Lile pale. Leo wanasutana wenyewe kwa wenyewe. Tuliwaambia wakati suta, leo wanasutana wenyewe kwa wenyewe. Limekwama jengo lile. Na hata likilazimishwa kujenga, basi halina muda lile. Leo unakwenda kulipaka dawa, hati lilikuwa limeshafanya kutu kwa sababu limekaa halijajengwa, ati kuondosha kutu. Unaliziba juu ndani, baada ya muda gani ushatisha wananchi wa Zanzibar katika mkopo wa mapesa yote hayo yataning'inia katika shingo zao. Litadumu muda gani lile jengo lile? Wamekuja na mradi wanaita e-government, ati mradi wa kuiunga serikali nzima ya Zanzibar kwa mtandao, mawasiliano ya mtandao. Wamesema mradi ule unagharimu dola, sizungumzi shilingi jamani, nasikia watu wanatafuna dola tu, hawatafuni tena shilingi za madafu, wanatafuna mamilioni ya dola. Unaambiwa umegharimu dola milioni 20. Mimi nimekaa na mtaalamu wa masuala yale, ndio maana mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu nikaupinga mradi ule. Lakini nikiomba maelezo sipewi maelezo.
Kwamba thamani yake usingezidi dola milioni 7. Zimetumika 20 milioni dola. Lakini matumizi mengine ya ovyo yako mengi, hatuyamalizi. Kwenye mishahara hakusemeki, kuna mishahara hewa. Hata vinua mgongo vya wazee wetu waliotumika, wazee wa staff, analipwa mtu shilingi 40,000 katumika zaidi ya miaka 40 nchi hii, analipwa 40,000 kinua mgongo kwa mwezi. Lakini hata hivyo pia watu wamepandikiza vinua mgongo hewa, wanachukua, wanasema wenyewe, unachukua unaweka wa. Lakini la mwisho, nitakutoa mfano mdogo wa mwisho. Juzi nimesikia vipaumbele vya nchi. Balozi mkaazi kachukua ujumbe wa watu 35 wamekwenda Marekani. Hakuja kuwa na ziara rasmi, hakualikwa na serikali Marekani. Kaalikwa na jumuiya isiyo ya kiserikali katika jimbo la Washington. Hatujui zimetumika kiasi gani, lakini kwa taftishi za haraka haraka tunaambiwa hazipungui dola 300,000 zilizotumika kwa safari ile. Dola. Zanzibar imepata nini katika ziara ile? Kompyuta 250 zilizokuwa zishatumika zimetengenezwa, tumeambiwa ni zawadi yenu, ondokeni nazo. Tutafika katika mfumo huu. Hapa Mji Mkongwe leo kuna majengo mawili tayari yananadiwa. Jengo hilo hapo la Wizara ya Katiba na Sheria mnalijua hapo. Hapo Shangani hapo. Na jengo la Wizara ya Kilimo Forodhani lilokuwa zamani. Wanasema hati yananadiwa. Hawa ndio waliokuwa wameinanga serikali ya Rais Karume kweli kweli. Wao leo hayo hapo. Watuambie, na sitawaacha katika baraza la wawakilishi. Hata kama mimi hata kama wakidhani labda wananikomoa, mimi sikomoki bana. Mimi sizungumzi na wao. Mimi pale nawakilisha wananchi wa Zanzibar, na wananchi wa Zanzibar wanasikia na wanaona ninapofanya kazi yao. Tutadai maelezo majengo haya mawili. Pesa zinakwenda wapi? Nani aliyeko nyuma hii? Tunamjua? Tunamjua. Tutakutana naye katika baraza la wawakilishi bondeni pale siku yake. Kwa hivyo wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Zanzibar, hatuna sababu ya kuishi maisha haya. Chukua mfano mdogo wa Singapore. Chukua mfano mdogo wa Singapore. Walipopata uhuru Singapore mwaka 1965, wastani wa pato la mwananchi wao halikuwa tofauti na letu sisi. Leo Singapore, wastani wa pato la mwananchi kwa mwaka wa Singapore ni dola 66,000 kwa mwaka. Qatar nchi wapo, na vijana wengine wanahangaika kila siku wanatafuta kazi kwenda Qatar hapo. Qatar ilikuwa maskini miaka 15 nyuma tu. Leo wamevumbua gesi, lakini inatumika kwa maslahi ya kuendeleza nchi. Leo Qatar ndio inaongoza kuliko nchi zote duniani. Wastani wa pato la mwananchi wake kwa mwaka dola 100,000 kwa mwaka, shilingi 160 milioni za Tanzania kwa mwaka anachezea mwananchi wa Qatar wastani wake. Manake kwa mwezi hazipungui milioni kama 12. Sasa nimalizie hotuba yangu. Na yasema haya kwa nini? Nimeanza hotuba yangu kwa kuambia, na nimesema, nasema na Wazanzibari, lakini hasa nasema na vijana wa Zanzibar. Hili vuguvugu liloanza kila pahala, Fumba, Bweleo, Donge, Kitope, Matemwe, Chani, Kitogani, liendelee. Hawa wamemaliza, hawana uwezo tena, wang'oke 2015. Mtu ambaye uwezo wake wa mwisho wa kufikiri, Tunapomwambia bei ya umeme hatuimudu, anatuambia kama hatuimudu tukatumia vibatari. Tunamwambia hatufai, apumzike 2015. Mtu ambaye tunamwambia kwamba mji umekuwa, huduma hamjakuza mji, hamjakuza mji, bado mji mkongwe umebakia ndio kuwa makao makuu ya nchi miaka 50 leo. Huduma zote hizo chache zilizokuwepo ziko hapa. Leo kituo cha daladala unakihamisha, unaambiwa, unasema zama zenu mkuteremka gulioni. Zama zenu sio zama zetu sisi kizazi cha sasa. Lakini si hayo tu. Hatuwezi kuongozwa balozi mkazi asiwakilishe maslahi ya Zanzibar, anawakilisha maslahi ya Tanganyika katika nchi. Hatuwezi. Hatuwezi kuongozwa na watu ambao kufilisika kwao kisiasa wameishia sasa kufanya makongamano ya kwenda kueneza sumu za ubaguzi, lakini bahati nzuri wenyewe wanakiri haziingii katika vichwa hata vya vijana wao, kwa sababu vijana wote sasa wa Zanzibar wameungana, wanasema hakuna lugha nyingine isipokuwa ukombozi kutoka na ukoloni, ukombozi kutoka na utawala uliojali matumbo yao, usiojali maisha ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo nawaambia vijana wa Zanzibar, nawaambia vijana wa Zanzibar, na leo nataka kuambia kitu kimoja. Sisi wengine, na nasema kwa dhati nafsi yangu, sisi wengine hatukuingia katika siasa kutafuta chochote. Tunachokihangaikia miaka nenda miaka rudi ni kuona nchi hii, wananchi wa nchi hii wanapata viongozi wanaostahiki, na viongozi wanaostahiki kwa sababu wananchi wa nchi ni waungwana, kupata viongozi waungwana, waadilifu, wachapakazi, tujenge nchi hii ibadilike iwe kama nchi nyingine katika dunia. Na hakuna sababu, hakuna sababu kwa nini tusiwe hivyo Zanzibar. Leo tuna utajiri wa mafuta na gesi, ila koroma inaelea chini ya bahari. Wanatuambia hakujafanyika uchunguzi rasmi, lakini uchunguzi wa haraka haraka, gesi iliyokuwepo Zanzibar, gesi si mafuta, gesi tu, thamani yake haipungui dola 143 bilioni, si milioni, sio dola, sio milioni dola, billion dollars. Maana yake hizo hazipungui shilingi za sasa hivi unazotumia shilingi trilioni 200, trilioni. Nchi ya kwa hivi nimesema nazungumza mafuta tu, sigusi, nazungumza gesi tu, nazungumza gesi tu, sizungumzi mafuta kwa leo. Lakini niwaambie vijana wa Zanzibar, niwaambie wazee wangu wa Zanzibar, niwaambie kina mama wa Zanzibar, nyinyi ndio mnaokwenda mkijifungua mkakutana na adha ya hospitali ambazo haina kifaa, haina huduma yoyote. Nyinyi kina mama ndio mnaochukua dhima ya kulea watoto wa kila skuli, hawarudi na chochote zaidi ya kwamba wamekwenda kushinda. Vimekuwa vituo vya kulelea watoto badala ya vituo vya kwenda kuwasomesha watoto, wakaja wakawa viongozi na wachapakazi wa baadaye. Nyinyi kina mama. Kwa hivyo niwaambie wananchi wa Zanzibar, wazee wangu, akina mama, vijana, wakati umefika kukataa ubaguzi, kukataa fitna, kukataa siasa muflisi balozi mkazi na vitimbakwiri wenzake 2014, kurejesha mamlaka kamili ndani ya Zanzibar. Nimekwambieni hoja mbili zile. Ile hoja ya kwanza ya kukabwa roho tutaimaliza 2014 kupitia katiba mpya na kura ya maoni, kwa kuhakikisha tunarejesha mamlaka kamili ya kuamua mustakabali wa nchi yetu. Na lile la pili la uongozi wa kibinafsi unaojali matumbo yao bali wananchi wa Zanzibar wanyonge, tutalimaliza 2015 kwa kuwashinda katika uchaguzi, na mara hii, na mara hii, na mara hii haondoshwi mtu. Tutakaa mpaka Maalim Seif katangazwa katika nchi hii. Tutakaa tudai haki yetu mpaka aliyeshinda kihalali, na tunaamini atashinda kihalali Maalim Seif, atangazwe rais wa nchi. Halafu tujenge serikali adilifu, tutajenga serikali ya umoja wa kitaifa, tutajenga serikali ya umoja wa kitaifa ile ile, lakini itaongozwa na rais kutoka CUF ambaye ni Simba wa Nyika, Maalim Seif Sharif Hamad.
Na kuombeni vijana, neno langu la mwisho, neno langu la mwisho, na kuombeni vijana Zanzibar, kila mmoja akae na mwenzake afikishe ujumbe huu tuliotoa leo hapa, amuelimishe mwenzake, amwambie huu si wakati wa itikadi tena, ni wakati wa kutazama mustakabali mwema wa nchi yetu. Lakini nakumbushwa Zanzibar, nakumbushwa, hatukwambieni kuna siri gani tarehe 29 ya mwezi huu, lakini atakayekuwa hakuja Chaani tarehe 29 asije akalaumu kama hakuambiwa. Kuna habari nzito tarehe 29 Disemba Chaani, tumiminike kwa wingi. Haki! Haki! Zanzibar! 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 Asanteni sana.
Maisha ya Zanzibar, maisha ya Zanzibar si magumu, ila wanene hawachoki kuiba ndo wanaotudhulumu. Wanofanya tuishi maisha magumu.
50.
Penda sana kumbe pale.
Yeye mwenyewe. Ukisikia yeye si mzungumzaji yule. Maisha katika stori zake. Kutoka chini bwana kwa raha. Sema ndio ile hapendi kusema yule.